Nitawajazia tu katika makapu yao, makontena yao, na wajazia tu, lakini wajue kwamba ninawapururia, natafuta wakati, na ukishafika huo nikiwakamata. Na ukiangalia sura zote zilizotajwa ndani yake nyakati ni nyingi. Wal asr ni sura imetajwa ni nyakati, wadhuha ni wakati, waktu dhahiya, wal laili idha saja ni
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji wa Kiislamu popote pale ambapo wakati huu waendelea kutusikiliza kwa makini. Niite Juma Manga, nipo katika msikiti mkubwa sana wa harakati za Kiislamu, msikiti wa Mtoro, kwa minajili ya kuletea moja kwa moja maelezo ama mhadhara wa dini yetu ya Kiislamu utakaoongozwa na Sheikh Othman Maalim kutoka visiwani Unguja. Katika kukupambia hili na jengine, naye mmoja kati ya wapenzi wakubwa wa Othman Maalim. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Tufahamishe unaitwa nani?
Naitwa Ali Muhammad.
Hapa upo kwa ajili ya nini?
Nipo kwa ajili ya mhadhara.
Muhadhara. Labda muhadhara, kuna mihadhara mingi ambayo inafanyika, lakini muonekano umewahi mapema safu ya mbele. Kuna nini hasa? Tuambie muhadhara wa kitu gani na ni nani ambaye atakuwa mhadhiri wetu,
Mhadhiri wa leo ni Othman Maalim, na mimi niko hapa kama kijana wa msikitini, kwa hivyo napaswa kuwahi zaidi.
ili usije ukakosa nafasi. Asante sana. Ndio hivyo msikilizaji, mtazamaji mpendwa ambaye hivi sasa umekuwa ukitufuatilia. Lakini si hilo tu, ni wengi wamekuwa wakimiminika katika msikiti wetu huu wa Mtoro. Sheikh, salamu alaikum warahmatullahi.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Tufahamishe unaitwa nani?
Saidi Mbaruk.
Mbona unaonekana unakuja mbio msikitini na zimebakia bado dakika takriban 10
Nakuja kupata chakula ya roho kidogo, dawa kwa Sheikh Othman Maalim.
kutoka? Umepata wapi taarifa hizi kwamba Othman Maalim yupo hapa
Katika msikiti wa Qiblatain?
ambapo alitangazwa salatu dhuhuri?
Nimesikia na rafiki yangu tu hivi kaniambia bwana kutakuwa na mawaidha katika msikiti wa Mtoro baada ya salatul maghrib.
Ndio hivyo, wengi wamekuwa wakikusanyika hapa. Asante sana.
Inshallah.
Wengi wamekuwa wakikusanyika hapa, lakini taarifa za ujio wa Sheikh Othman Maalim zimekuwa zikienda kwa message, mdomo kwa mdomo, taarifa kupitia vyombo vyetu vya habari vya Kiislamu. Hatimaye umma wazidi kumiminika kwa wingi, na wengi ambao nao pia wapo hapa. Shekhe, salamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi naitwa Juma Manga, wewe unaitwa nani?
Naitwa Muhammad.
Tuangalie, unaitwa Muhammad, unatokea wapi?
Natoka Mtoni kwa Ziadi.
Mtoni kwa Azizi Ali mpaka hapa ni takriban kilomita 6. Kipi kilichokuleta hapa?
Leo nimesikia tu kwamba kuna Sheikh Othman Maalim hapa, kwa nimekuja hapa kwa. Naam.
Kwa hiyo kilichokuleta hapa ni kuja kusikiliza mhadhara wa Sheikh Othman Maalim.
Naam, ndio. Sasa.
Hebu tuambie kipi kinachokuvuta kwa Othman Maalim?
Au kulikuwa na mawaidha yake tu ambayo nasikia katika radio kupitia Radio Khairi, Radio Qurani, kwa hiyo nimevutika naye. Na kwenye TV, CD vile namuona vile kwenye CD.
Tupo hapa kwa ajili ya kurekodi mhadhara huu wa Sheikh Othman Maalim, na dakika chache zilizopita aliwasili uwanja wa ndege wa Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuhudhuria ama kuwapa wana wa Dar es Salaam chakula cha moyo ambacho wewe ndicho kilichokufuata. Unawaambiaje ndugu na jamaa ambao hivi sasa wanakuangalia?
Mimi naambia tu wajumuike kwa wingi kuja kumsikiza Sheikh Othman Maalim.
Mbali na hilo,
Nilo tu kuja kumsikiliza tu, kumsikiliza kwa wingi tu.
mtazamaji ambaye wewe bado unaangalia hivi sasa, vingi na vinginevyo unaweza ukavipata vya Sheikh Othman Maalim, Sheikh Nasor Bachu na wahadhiri wa aina mbalimbali ambao moja kwa moja utaweza kupata CD, VCD, DVD na VHS kupitia kwa Sahim ambaye punde tu tufanya nao mahojiano katika eneo lao lililopo hapa pembezoni mwa msikiti wa Mtoro. Nikitazama watu ndo wazidi kumiminika, watu kwa wingi kabisa wanamiminika. Ndugu yangu, nikuone kidogo kwa mbali ili na wewe tupate mawili matatu kutoka kwako.
Haya ndiyo mandhari ya msikiti wa Kwa Mtoro ambao upo maeneo ya Kariakoo kama vile ambavyo nilivyokuambia hapo awali. Leo tupo hapa kwa ajili ya muhadhara maalum wa Sheikh Othman Maalim baada ya salatul maghrib. Kinachosalia hivi sasa ni watu tayari wameendelea kujipanga kwa wingi kama ambavyo umekuwa ukiwaona. Wengine ndio wako katika sehemu ya kula ten. Utajiuliza mengi kuhusiana na hayo. Sheikh, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam Sheikh.
Mbona umewahi mapema mno katika msikiti wa Mtoro leo hii siku ya Jumatatu
Mimi kila siku huwa nasali hapa magharibi.
magharibi? Umekuwa ukiwahi kwa wingi.
Mara nyingi huwa nawahi.
Hebu tuambie, unajua ni nini lililopo hapa mara baada ya salatu magharibi usiku huu ambao tayari unaingia wa Jumanne?
Leo tumepata taarifa kwamba kuna Sheikh Othman Maalim.
Umeipokeaje wewe?
Hata mimi nimefurahi sana kuwepo na niko tayari kumsikiliza.
Tufahamishe jina lako na wapi unapoishi.
Naitwa Sudi Sulemani, naishi Temeke.
Kutoka Temeke hadi hapa Mtoro takriban kilomita 6.5. Je, Sheikh Othman Maalim akizungumza mpaka saa 5 uko tayari?
Nitaangalia lakini napokaa mbali kidogo.
Ndio hivyo, Othman Maalim yupo Mtoro na waumini wa msikiti wa Mtoro wanaendelea kumsubiri. Sheikh, salamu alaykum.
Alaikum salam.
Unaitwa nani?
Naitwa Hussein.
Mbona upo msikitini hapa mapema yote haya?
Ndio nasubiri kusali magharibi.
Baada ya salatul maghribi alafu utaondoka na kwenda zako.
Nataka kumsubiri Sheikh Asumani.
Umepata wapi kwamba Othman Maalim yuko hapa? Taarifa hizo
Hizo taarifa nimezipata mchana baada ya kusali.
msikiti huu. Wewe ni mmoja wa waumini wa msikiti huu na umekuwa ukiswali mara nyingi.
Naam.
Wapi unaishi?
Mimi naishi Magomeni.
Kila siku unaswali magharibi hapa ama kwa sababu leo yupo Sheikh?
Kila siku.
Nakutakia kheri na baraka. Nifahamishe ndugu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdul Hakim Ali, naishi kwa Azizi Ali.
Unaishi wapi? Kutoka hapa mpaka kwa Zilali ni takriban kilomita 6 kama sikosei. Kipi kilichokufanya uwepo mpaka muda huu hapa mjini na msikiti huu wa Mtoro?
Amepata taarifa kwamba kuna mgeni Othman Maalim.
Ushawahi kumwona?
Nimemwona msikiti wa Kiblateni juzi.
Mie sie.
Hawezi.
Haya, nakutakia ibada njema. Nikiripoti kutoka katika msikiti huu wa kwa Mtoro, na nitaendelea kuwa nawe, niite Juma Ma. Mtazamaji mpendwa ambaye hivi sasa umekuwa ukitufuatilia, mbele yangu ni Al-Allama Sheikh Othman Maalim pamoja na mwenyeji wake wa Dar es Salaam. Moja kwa moja Sheikh, wasalimie watazamaji ambao hivi sasa wamekuwa wakituangalia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa niaba wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sijui uko hapa na umeingia lini na kwa lengo gani hasa na ni msikiti gani?
Leo nimeingia hivi sasa kama dakika 30 hivi zimepita, na nimekuja kwa sababu ya da'wa katika msikiti Mtoro inshallah. Na baada ya da'wa baina al-maghrib wal isha tutakuwa katika Maulid an-Nabawi msikiti wa Makonde inshallah.
Watanzania bara hasa wakazi wa Dar es Salaam wamekuwa na hamu na wewe kubwa sana, na ndio maana wako kwa wingi. Wategemee nini hasa ambacho kitajiri?
Kwa kweli hatuna la kusema isipokuwa tunaifanya kazi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kazi hiyo ametufanya sisi umma bora, wakati aliposema kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kazi yetu ni da'wa, na hii ni kazi ya kila mmoja, yangu mimi na wewe na mwingine yoyote ambaye anasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na hili jambo ndilo linalofanya mpaka umma huu ukarehemewa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la ta'murunna bil ma'ruf au la tanhauna 'anil munkar au la tad'unna Allah fala yustajaba lakum. Lazima muamrishane mema, mkatazane maovu. Kama si hivyo mnaweza kumuomba Mungu na msitakabaliwe dua zenu. Kwa hiyo ni lazima tuamrishane na kukatazana yalikuwa mabaya.
Mengi ya hayo utayapata hapa dakika chache zijazo, lakini tu usiondoke. Sheikh Othman Maalim yuko hapa na mwenyeji wake mkubwa ambaye ndiye imekuwa ni chachu ya kuwepo Sheikh Othman Maalim. Salamu alaykum Sheikh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Waitwa nani?
Naitwa Saidi Hariz au Fathi maarufu wangu.
Maarufu Fathi. Wa Tanzania Bara wanamimina shukrani za dhati kwa kuwaletea Sheikh Othman Maalim na kualika, kwa sababu muhadhara huu umeuandaa wewe, na nini unachotegemea?
Nategemea kiu ya watu wa bara, nikiwepo mwenyewe mmoja wao. Tulikuwa tunamtamani sana Sheikh Othman, na kwa kuwa yuko karibu sana na mimi nikamuomba kwamba watu wana hamu ya kukusikiliza na kukuona, ama kwa kusikiliza kaseti zako tunazipata nyingi, lakini watu wanatamani kuona. Basi kwa hilo na yeye ameitikia kwa kuwasikia Waislamu, na hii mji wake mara pili, lakini kwa sababu wakati wa swala umefika, Sheikh naomba.
Nakutakia utazamaji mwema huku swala ya magharibi inawadia.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة، ولعلها ساعة الإجابة، أن تيسر علينا أمورنا، أمور الدنيا والآخرة. اللهم اقض جميع حاجاتنا. اللهم أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخيرات كلها. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. إلهي، زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبكي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي؟ Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni furaha yangu leo tena kukutana na ndugu zangu Waislamu katika jiji hili la Dar es Salaam na katika msikiti huu wa Mtoro. Mwenyezi Mungu namuomba kama jamaana fi hadha almasjid an yajma'na ma'a sayyidina Muhammad fi jannati alfirdausi wa riyadhiha. Namuomba Mwenyezi Mungu ajalie tuliokaa hapa na wenzetu wanaotusikia, yale ambayo tutayasikia iwe ni sababu ya kututoa katika kiza kutupeleka katika nuru. Vikao hivi ni vile vikao ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivishabihisha, bali aliviita kwamba ni mabustani miongoni mwa mabustani ya pepo. Akawaambia sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, idha marartum biriyadil jannati farta'u, mtakapopita katika mabustani ya pepo chumeni matunda yake. Qalu ya Rasulallahi wama riyadul janna, wakamuuliza Mtume, ni matunda ni makawanda gani hayo ya peponi ya Rasulullah? Qala majalisu dhikri au majalisu ilmi au kama qala Rasulullah. Mtume akamwambia ni vikao vinavyomtaja Mwenyezi Mungu.
Na kuifadhilisha elimu na kutumia. Hakuna shaka kwamba hiki kikao hiki tuliokaa mimi nanyi kimechukua sifa hiyo. Kwa sasa hivi hapa tuko katika raudha min riyadh aljanna, tuko katika janna min jannati alfirdausi wa riyadhiha. Siku nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka akalikuta kundi la watu katika msikiti, akawauliza, malladhi ajlasakum, ni jambo gani lilokalisheni hapa likakufanyeni mmekusanyika na mmetulia mnashughulika na baadhi ya mambo ambayo yamewafanya nyote mkawa katika hali ya burudani kabisa? Faqalu ya Rasul Allah, nadhkuru Allah ta'ala wa nashkuruhu ala ma an'ama alaina min an-ni'am al-kathira wa na'udhu bihi au nasta'idh min an-nar. Ya Rasul Allah, tuko hapa sisi kazi yetu ni kumtaja na kumsifu Mwenyezi Mungu. Tuko hapa sisi tunazishukuru neema ambazo Mwenyezi Mungu ametuneemesha. Tuko hapa sisi tunazitaja sifa za Mwenyezi Mungu. Wanasaluhu aljanna, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atupeleke peponi, na tunamuomba atuepushe na moto. Mtume akawauliza, Allah ma ajlasakum fi hadha almakan illa hadha, hebu niapieni kwa Mungu, hakuna lengine lolote lililowafanya nyinyi mkakaa hapa isipokuwa ni jambo hilo. Faqalu ya Rasul Allah, wallahi ma ajlasana fi hadha almakani illa dhak, tunakuwa pia kwamba hakuna lengine lolote lililotufanya sisi tukakaa hapa isipokuwa hilo. Mtume akajibu akasema, fa wallahi ama inni mastahlaftukum tuhmatan lakum walakinna Jibrila jaani faqal inna Allaha yatabaha bikumul malaika, mimi sikukuapisheni kwa sababu nafikiri mliniambia uongo, la, lakini Jibrili alinijia muda mchache akaniambia hakika Mwenyezi Mungu anajigamba na kujisifu na kujifakhirisha mbele ya malaika kwa sababu yenu nyinyi. Sasa nilitaka kujua kikao hiki kinafanya nini mpaka Mungu huko yatabaha bikumul malaika, anajifakhirisha na malaika wake, naambia angalieni waja wangu wamekaa mahala fulani, wananisifu, wanasema kadha, wanasema kadha. Sasa hivyo ndivyo ilivyo, mnafanya nini? Ukamwambia sisi tunamtaja Mwenyezi Mungu, tunakumbuka neema zake, tunaambizana mazuri, tunamuomba pepo Mwenyezi Mungu, tunamuomba tuepushe na moto Mwenyezi Mungu, na hapa ndilo tunaloliomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo abshiru, furahini ndugu zangu Waislamu, vikao hivi sio vikao vya kuondoka patupu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ikhwata aliman, law sa'alna ahadan minna su'alan ma huwa aghla shay'in 'indaka fi hadhihi alhaya, lau tutamuuliza mtu katika sisi, mimi wewe, ni kitu gani unakiona muhimu sana katika uhai huu? Ni kitu gani kilichokuwa ghali katika ulimwengu huu ambao unaishi? Ni jambo gani ambalo unalihisi wewe kwamba hilo jambo ni very expensive, halifanani na kitu chochote kingine? Bila shaka kila mmoja hapa suala hili anaweza kulijibu kutokamana na yale mambo aloyapa priority katika life yake ya kila siku. Ni kitu gani ghali kuliko yote? Yule atasema mali, pesa. Nikipata pesa mimi mambo yangu yote yamekaa sawa. Mwingine atasema la, sio pesa bwana, siha njema, nikiwa mzima mambo yangu yote, hichi ndio kitu ghali kuliko kila kitu. Mwingine atasema la, sio mali, sio siha, nipate elimu. Mwingine atasema sio elimu, mimi nipate mke. Mwingine atasema sio mke, nipate nyumba. Kila mmoja ana kitu ambacho anakiona ni ghali kuliko kitu chochote kingine, na kila mmoja ana sababu zake. Alosema kwamba mali ndo kitu ghali kuliko vitu vyote ana sababu zake. Alosema siha ni kitu ghali kuliko vyote ana sababu zake. Alosema nyumba, alosema kadha. Lakini wote hawa watakuwa wamekosea, kwa sababu Hakuna kitu ghali katika ulimwengu huu kama wakati. Hakuna kitu ghali kama zamani. Hakuna kitu ghali kama time. Ni kitu ghali kuliko vyote. Unaweza kuniuliza swali, kwa nini wewe unasema ni ghali wakati kuliko mali? Hizo mali bila ya wakati utazichuma vipi? Siha bila ya wakati itakuwaje? Nyumba bila ya wakati utaijenga vipi? Na Uislamu wote bila ya wakati utaishi vipi katika wakati? Utaishi vipi katika Uislamu wako? Ziangalie nguzo zote za Uislamu. Mwenyezi Mungu qaranaha au qaranaha bilwaqt, ameziunganisha na wakati. Hakuna nguzo ghali kama swala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Hata hiyo sala Mwenyezi Mungu ameiunganisha kwa Waislamu kwamba ina nyakati zake. Kwa hiyo ule wakati ule ndo ghali, sio swala peke yake, hata swaumu ambayo watu wanafunga. Allah anasema ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudat. Ayyaman ma'dudat ndo wakati wenyewe, kana kwamba Mwenyezi Mungu anasema haraka, fanyeni haraka kwa sababu Ramadhani ni nyakati ndogo, masiku 29 au 30. Kama utatupia jicho katika suala la hija, Mwenyezi Mungu anakuambia alhajju ashhuru ma'lumat, bado wakati umefunganishwa na haji yako. Na laitani utakwenda haji ukakosa wakati wa Arafa, kuwepo katika mzinga, katika uwanja wa Arafa, we una haji, lianna alhajja Arafa, kwa sababu wakati umekupita ukufika katika nini? Arafatillah. Sasa ukisema zaka, pia zaka imefungamanishwa na wakati, kwa sababu huwezi kutoa zaka, lazima kuwe na nisab, na hiyo nisab idha hala alaihi alhaul, walhaulu ni mwaka na mwaka ni miezi 12, na ndio zile zile saa na nyakati. Kwa hiyo wakati ni very expensive kwa mwanadamu. Wakati ni kitu ghali sana kwa mwanadamu, ndio maana Mwenyezi Mungu amekiapia kitu hicho. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Al-Imam al-Jalil al-Shafi'i anasema law lam yunzil Allah ta'ala ala ummati Muhammad illa hadhihi sura lakafathum, kama Mwenyezi Mungu asingeteremsha isipokuwa sura hii moja tu ingetosha. Nini maana ya sura hii? Allah anasema naapa kwa wakati, na mufassiruna wanasema inna Allaha la yuqsim illa bi'adhaimil umur, Mwenyezi Mungu haapi na kitu isipokuwa kitu kile ni kitukufu, ni kikubwa, kina thamani kubwa. Fama qimatul waqti indana nahnu, sisi Waislamu tunautizama vipi wakati? Wakati kwa Waislamu ni kitu muhimu sana, kwa sababu mambo yao yote, ibada zao zote, matukufu yao yote basi yanafungamanishwa na Uislamu. Ajabu ni kwamba Waislamu hawathamini wakati. Ajabu ni kwamba Waislamu hawaupi wakati umuhimu wake, bali wanaweza kuwagana watu hasa kwamba twende tukaupoteze wakati. Sina la kufanya sasa hivi, nitakuwa niko katika hali ambayo kazi zangu zote leo zimesimama, nikapoteze wakati wangu tu kutembea ulimwenguni huku na kule, kwa sababu sasa hivi, zamani nilikuwa very much occupied, lakini sasa sina tena shughuli, wewe tukapoteze wakati. Anachukua familia yake, anasema naenda kupoteza wakati, na anasema hasa kwamba anapoteza wakati. Vijana katika maskani zao, barza zao, kuna wakati special kwamba huu ni wakati wa kupoteza bure bure tu. Hakuna binadamu atakayeishi katika ulimwengu huu atakayekuwa amepata hasara kubwa kama yule ambaye ameutupa wakati na hakuupa thamani yake. Na sisemi mimi maneno hayo, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal asri innal insana lafi khusr. Na apa kwa wakati, binadamu yuko ndani ya hasara kwa jinsi anavyouchukulia wakati wake.
Kwa jinsi alivyothamini wakati wake au kuupuuza, hasara inakuja pale. Lakini kuna watu hawapati hasara. Ni watu gani hao? Illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaqqi watawasau bisabr. Allahumma ja'alna minhum. Asema wapo watu wanauthamini wakati na wanautumia wakati. Watu hao ni waloamini kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume na kufanya matendo mema na kuhusiana kwa subra na kuhusiana kwa mambo ya haki. Ikhwata al-iman, hakuna wakati wa faragh, hakuna wakati wa bure bure, hakuna wakati wa kupoteza. Iwe kila kitu chako ni ibada, iwe kufikiria kwako ni ibada, iwe kusema kwako ni ibada, iwe kunyamaza kwako pia ni ibada. Hivi ndivyo walivyokuwa wanachuoni wakubwa, ulama, sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, wakitumia wakati wao vizuri katika jambo lolote linalofungamana na maisha yao ya kila siku. Na ndio maana walikuwa wajanja wa kutumia nyakati zao. Sahaba zamani alikuwa akialikwa, akiambiwa twende tukamzike fulani, akiambiwa unakwenda msikitini, akiambiwa sasa hivi unakwenda katika vikao vya kheri, basi uangalie vizuri wakati ya utumie vipi. Sahaba akisema anakwenda msikitini, hatii nia moja tu, anatia nia ndani ya kitendo kile cha kwenda msikitini zaidi ya mambo matano anakwenda kuyafanya. Anasema kwanza nakwenda msikitini kuswali, pili nakwenda msikitini kuonana na ndugu zangu Waislamu nitie furaha katika nyoyo zao, tatu nakwenda msikitini kufanya itikafu, nne nakwenda msikitini liatafaqada ahwala nnas, nani mgonjwa, nani leo kaja, nani hakuja, nipate kujua kama mgonjwa nikamzuru. Sisi tukitiania tunatiania tunaenda kusali tu, lakini wao wanafanya biashara ya kutumia vizuri wakati mdogo, wawe matajiri kwamba wameutumia vipi, sio kuja msikitini na kuondoka. Nakwenda msikitini, zile dakika nitakazokaa pale natia nia ya itikafu pale pale msikitini, nakwenda kuwazuru ndugu zangu Waislamu, na yote hayo yanawezekana. Sasa angalia na sisi tulivyokuwa tumeghafilika. Alikuwa akiambiwa twende tukamzike mtu, anauliza nani kafa? Anaambia fulani ibn fulani. Anakaa kimya kidogo, anaulizwa unafanya nini? Anasema naiweka sawa nia yangu kwa sababu nauvuta ile shakhsia ya huyu mtu. Nasema huyu mtu ni sahaba kadha, ni mtu mkubwa kiasi fulani, basi sio kama mtu yoyote wa kawaida. Navuta mambo fulani ambayo yatanikusanyia mimi ujira mwingine zaidi kuliko kwamba ningeondoka tu mara moja nikaenda. Wakati mtumie vizuri sana. Na ukiangalia sura zote zilizotajwa ndani yake nyakati ni nyingi. Wal asr ni sura imetajwa ni nyakati, wadhuha ni wakati, waktu dhahiya, wal-laili idha saja ni wakati, wakati wa usiku, wanahari idha tajalla ni wakati, wakati wa mchana. Hizi zote ni nyakati, na Mwenyezi Mungu haapi na vitu tu kaambiwa basi umeapiwa wakati ndo basi. Thamani yake ni kubwa. Sasa je, ni kubwa kweli kwetu sisi Waislamu? Angalia ulimwengu wa magharibi wanavyothamini wakati. Angalia ulimwengu usiokuwa wa Kiislamu ulivyouchukua wakati ukaupa kipaumbele. Sisi tumeteremshiwa kitabu hasa chenye kuthamini wakati na hatuuthamini wakati wetu. Wale ambao nyakati zao wanazitumia kwa ajili ya mambo ya kidunia wanaona wakati ni kitu moja ghali kuliko kila kitu. Upate kujua kwamba Waislamu walithamini sana wakati. Waislamu ndo watu wa mwanzo kutengeza chombo kinachoitwa saa. Hii saa, upate kujua kwamba Waislamu sasa hivi tumepoteza ile nguvu na karama tuliokuwa nayo. Masomo yote ambayo sasa yanasomeshwa maskulini, makoleji, mauniversity, ukiuliza Waislamu walikuwa na nafasi gani, utaona nafasi yao ilikuwa kubwa kuliko mtu yoyote katika ulimwengu huu. Tuliongoza Spain miaka 800. Miaka 800 Uislamu Spain, Andalus umetawala. Wakati Waislamu walipokuwa wanathamini wakati, chombo hichi cha saa wametengeza ikawa katika kumbi zao wameweka ili kuthamini wakati unavyokwenda na kuutumia vizuri. Wamekamata zimamu dunia, Ukiuliza leo ulama wa Ibn al-Haytham, Ibn Batuta, Ibn Sina, Al-Jabir, hawa wote ambao leo ilmu zao tumezitupa Waislamu, wamezichukua watu wengine, walikuwa wanajua vizuri kwamba Muislamu amekuja hapa kuwa khalifa kama walivyokuwa mitume. Ya Adamu, anasema wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Miaka 800 tupo Spain, wakati tulipothamini dini yetu na wakati tumewaongoza watu. Kila siku makafiri Maportuguese wakitaka kwenda kuwang'oa Waislamu na kuwatoa, wanapanga mikakati. Kwanza wanawatuma majasusi wao, kachunguzeni, je, kunaingilika? Wanakwenda wanachunguza. Na watu wakitaka kuiangusha dola au kuwaangusha umma huwa wanakisia. Ukisikia watu wanapiga hesabu kwamba nchi hii hatuiwezi, labda baada ya miaka 100, huwa wameshafanya analysis, wameshafanya mambo ya kutizama vijana wao maskulini, makoleji, mauniversity, maisha yao, uchumi wao, nguvu yao iko vipi. Wanatoa ihsaiyat, wakwambia baada ya miaka 100 nchi hii itaanguka, na kweli baada ya miaka 100 inaanguka. Wale sio wachawi wa kupiga ramli, wanaangalia kutokamana na vijana, maisha, hali yao ya uchumi na kila kitu. Katika fikra zao wanawaza nini, wanafikiria nini, ihtimamu yao na dini yao iko wapi. Kila wakiingia Maportuguese kwa ajili ya kufanya uchunguzi kwa vijana wa Kiislamu, wanawapata vijana wako barazani, wamekaa wanapumzika, lakini wanaulizana maswali ya dini. Atahfadhu shay'an min alquran? Mmoja anamuuliza mwenzake, wewe unahifadhi nini katika Qur'an? Anaambia ahfadhu alqur'ana kullah, mi Qur'ani yote nimeinywa iko hapa, unaniuliza shay? Sio shay, Qur'ani yote nimehifadhi mimi. Mwenzake anamwambia basi hebu nisomee. Anamsomea bismillahir rahmanir rahim, idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba. Mwenzake anamwambia hebu tulia, ana ujayidu alqur'ana mink, mimi ninaisoma vizuri Qur'ani kuliko wewe, hebu nisikilize mimi. Anamsikiliza yule, anamwambia kweli unanishinda. Mwenzake anamwambia hebu subiri, sauti yangu na tartili yangu ni nzuri kuliko zenu nyote wawili. Anasoma, inaonekana kweli. Maportugizi kila wakiangalia wanaona hawa umma bado uko katika hali ya roho ya hali ya juu, hatuwawezi. Wanarudisha ripoti kwa mabwana wao kwamba haiwezekani kwa muda huu kuwaingia hawa. Wanakaa baada ya miaka miwili wanarudi tena. Wakirudi katika baraza za Waislamu wanawapata vijana wa Kiislamu, wanaulizana sasa, atahfadhu shay'an min ash-shi'r al-islami, hebu nipe katika shairi za Kiislamu unahifadhi nini katika adab? Anamwambia mimi nahifadhi shi'ru al-islami wa shi'ru qabla al-islam, nahifadhi shuara wote wa Kiislamu ninawafahamu, na wale ambao walikuwa wanaunusuru Uislamu na ufahamu. Wanajibizana, mmoja anambia hebu nipe kidogo, anampa. Mwingine anambia la, kama unaniweza mie kwa diwani nilizohifadhi, mimi nitaanza kwa alif, we malizia kwa ya. Yule anambia anza. Anamwambia haya, mimi nitaanza, lakini sasa kwa sharti kwamba nikikoma kwa alif, we anza kwa b, we ukikoma kwa b, mimi nitakuja kwa t. Angalia ilmu zao na ihtimam ya ulum. Mmoja anaanza da'i al-ayyama taf'alu ma tasha'u wa tib nafsan idha hakama al-qada'u wa kun rajulan 'ala al-ahwali jalda wa shaymatuka as-samahatu wal-wafa'u yughni bis-samahati kulla 'aibin fakam 'aibun yughnihi ar-rakha'u idha ma kunta dha qalbin qanu'in fa anta wa maliku ad-dunya sawa'u wa man nazalat bisahatihi al-manaya fala ardun taqihi wala sama'u wa ardu Allahi wasi'atun walakin idha nazala al-qada daqa al-fada. Basi inatosha, inatosha. Mwingine anafuatia hivyo hivyo, ila arafati llahi ya khaira zairi, mpaka wanafika ya Maportugizi wanarudi wanasema hatuwawezi bado, vijana wao ni wakali katika ihtimamu yao ya dini yao. Wanakaa, wamekaa baada ya miaka 800 wakenda wakafanya uchunguzi wao wa mwisho, Kafika maskani zile zile palipokuwa pakisoma Qur'ani kwa tajwidi na tartibu na shairi na hadithi na sunna za Bwana Mtume, wakawapata vijana wamekaa pembeni, yuko mmoja kainama hivi analia. Wakamuuliza, ma yubkika ya fata, unalia nini kijana? Akamwambia, abki lianna ashiqati hajaratni, nalia kwa sababu girlfriend wangu kanikimbia, kaniambia I hate you. Sasa mimi sina tena njia isipokuwa machozi tu. Wale akasema, sasa njoni, ingieni, watoeni Waislamu wamekwisha. Ile mambo ya kujifakhirisha kwa Qur'ani na hadithi na shairi hamna tena. Sasa hivi wamekuwa wana mapenzi, na ndivyo ilivyo sasa hivi. Ukipita katika maskani za vijana wa Kiislamu wanaoitwa Ali, Othman, Muhammad, Ali, nani, Fatima, utakuta wanachokizungumzia tu. Mmoja atakwambia yule Ronaldo unajua analipwa kiasi gani kwa mwezi yule, kwa wiki mamilioni ya pesa. Yule bwana yule kijana yule bwana alikuwa anakutajia kikosi kizima cha Manchester na kocha wao na pesa wanazolipwa, na anakutajia wanaokaa benchi ni akina nani. Na siku nyingine anakuambia leo nakwambia fulani atacheza, utadhani yeye ndo Ferguson, fulani atacheza, na kweli atacheza. Unasema leo tunampiga mtu bao, na anapigwa bao mtu kweli kweli. Yeye kazi yake mpira na mpira na yeye, au muziki muziki na yeye. Ukimuuliza unajua squad yote ile 11 wale wanaocheza, hebu nitajie 11 katika masahaba wa Mtume Muhammad. Hakuna kitu, hakuna kitu. Bali anaweza kukupa kumbukumbu ya World Cup ilichezwa mwaka 86, nchi gani na nani alifunga goli ya mwisho na nani alifunga goli ya kwanza. Na wanafanya hivyo, watapiga simu watu, wataulizwa, hebu tuambie goli la kwanza kafunga nani? Utasema fulani. Ukiuliza nani huyo, utaambia Khamis ibn fulani ibn fulani. Kajibu swali, goli la kwanza mwaka 94 World Cup alifunga fulani ibn fulani. Muulize shahidi wa kwanza katika Uislamu nani? Ambia sisi tunajuaje habari hizo? Masahaba 10 waliobashiriwa pepo ni wepi? Hana habari yoyote. Ihtimamu ya Uislamu imekuwa ndogo, bali imeachiwa watu fulani, imeachiwa watu, baadhi ya watu fulani. Nasaba ya Mtume amuulize shekhe fulani. Kama Uislamu ni Uislamu wa mashehe tu, bali watu wote wanahitajika ndani yake kufanya khidma kwa Uislamu. Nitajie Yanga na Simba, vipi ukali wao? Atakutajia. Nitajie mataarabu yaliyo kila yeye vile ulimwengu anaufahamu vizuri, dini hakuna. Ndo hali halisi iliyokuwepo sasa hivi. Na mwingine alikuwa anasikitika, sasa mimi bwana na akifungwa goli hali mtu hali wanatafutana, twende kwa fulani bwana, umeona nini? Mbona zogo amekamatana, kumbe kapewa red card. Anasema yeye anahuzunika, utafikiria yeye anakaa kule Ulaya. Waislamu tutaacha lini mambo ya kuburuzwa na mambo ya ulimwengu? Hapo ndipo walipopata nafasi Maportugizi Waislamu wakatolewa Spain kwa muda wa miezi miwili baada ya kukaa miaka 800. Wakati wetu unapotea bure katika mipira, katika taarab, katika music. Tunaiacha dini inapotea kwa sababu tunatafuta dini dunia. Lakini sikiliza, nuraqiu dunyana bitamziqi dinina fala dinun yabqa wala ma nuraqiu. Tunaichana dunia, tunaichana akhira yetu kwa sababu ya kutaka dunia, lakini hakuna dunia wala akhira tutakayoipata kwa sababu tutakuwa tushaichana akhira na huku dunia tumeikosa. Ikhwata al-iman, tunaambiwa mambo matano tuyapatilize kabla hayajatufika mambo matano. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas amepokea hadithi hii kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema igtanim khamsan qabla khamsin, jitahidi kuyapatiliza kuyafanya mambo matano yafanyie kazi. Huo ndo wakati wenyewe, kabla hayajakukuta mambo matano mengine. Jambo la kwanza, hayataka qabla mautik, utumie vizuri uhai wako kabla ya kifo chako hakijakufika. Wa shababaka qabla haramik, tumia vizuri ujana wako kabla utu uzima haujakukuta. Wa sihataka qabla maradhik, Tumia vizuri siha yako kabla maradhi hayajakukuta. Wa ghinaka qabla faqrik, tumia vizuri utajiri wako kabla ya ufukara haujakukuta. Wa faraghaka qabla shughlik, tumia vizuri nafasi yako kabla hujatingwa na shughuli ukakosa nafasi ya kufanya jambo. Je, tumechunga nini katika haya? Uhai wako huu unapotea bure. Anasema yabna adam innama anta ayamun, e mwanadamu, wewe si chochote, wewe ni masiku. Fa idha dhahaba yaumuka fa'lam annahu qad dhahaba ba'duk, ikiondoka siku moja jua kwamba unapungua, sehemu yako imeshaondoka. Ikiondoka siku moja, i'lam anna ba'daka kad dhahaba, siku yako moja tu basi sehemu yako imeshaondoka. Ndio wewe mwanadamu. Sasa ukipuuzia kwamba siku moja imeondoka bure bure, hakuna faida yoyote uliofanya, hasara ndio ile inatajwa, innal insana la fi khusr. Imam Al-Hasan Al-Basri radhiyallahu anhu anasema, idha asbaha ibnu adam, akipambaukiwa mwanadamu, fa innal yawma yunadi alayhi, siku alopambauka kama leo ya Jumatatu inamwambia, ya ibna adam, ewe mwanadamu, ana khalqun jadid, hakika mimi ni kiumbe mpya, wa ala amalika shahid, na amali zako zote unazozitenda mimi nitakuwa shahidi yako mbele ya Mwenyezi Mungu. Ightanim minni, nifanyie kazi vizuri, upatilize kunitumia siku ya leo. Fa innani la a'udu ila yaumi alqiyama, kwa sababu nikiondoka leo sirudi tena mpaka siku ya Kiyama. Siku inakunadia, inakwambia nipatilize vizuri, utumie vizuri wakati wako leo, kwa sababu nikishakupa mkono sirudi tena mpaka siku ya Kiyama. Wewe umekazania mechi hii, mechi hii, CD hii, CD ile, digital, unakwenda huku, unakwenda ulimwengu, wakati unapita bure bure, la sala la shay, hakuna kitu chochote. Na wakati ambao watu wamefanya ihsaiyat, wakaangalia nchi ambazo watu hawafanyi kazi, watu wanakaa tu, hata watumii nafasi zao kufanya kazi, labda hata kujenga taifa lao. Ulama wa ijtimai wamepata nchi za Kiislamu wamedorora sana, wameanguka sana katika masaa ya kufanya kazi. Mfano nchi wanafanya kazi masaa 8, labda tuchukue kutokea saa 2 mtu anakwenda zake kazini, saa 10 anarudi nyumbani. Basi utakuta ile saa ya kufanya kazi, bali watu wameona mpaka mtu hufanya kazi dakika 15 tu katika masaa 8. Dakika 15 tu anaondoka na kwenda ofisini kama ameajiriwa, ana koti lake kama hili, akifika analieka, baadaye anaangalia kidogo kompyuta, anafanya kazi dakika 10, baadaye kishamaliza kishatia sign, sasa anatuma salamu kule, anaangalia habari hizi, anacheza karata, anaangalia hili, anatoka na kwenda kwa huyu, anampigia simu huyu. Kazi haifanywi kwa masaa yale yote kwamba mtu anataka kujenga nchi yake au kutafuta amali ya haki ya riziki ya halali, bali wakati anautupa bure bure. Na nchi za Kiislamu zinaongoza katika mambo hayo, uvivu, kutupa wakati, bali imekuwa mashuhuri kwa Waislamu kwamba ni watu ambao hawachungi wakati wao. Kuna shekhe mmoja anahadithia, aliaidiana siku moja na mmoja katika makafiri wazungu. Sasa kwa bahati mbaya yeye akachelewa kama dakika 5. Alipofika yule mzungu akamwambia, we ni Muislamu? Akamwambia ndio. Unaswali? Akamwambia ndio ninaswali. Unafunga? Akamwambia ndio ninafunga. Unatoa zaka? Ndio ninatoa zaka. Unaenda Maka? Ndio ninaenda Maka kuhiji. Ambia ajabu, mambo haya yote katika Uislamu yamefungamanishwa na wakati na umuhimu wake, lakini nyewe wenyewe hamthamini wakati. Na kweli wazungu wanasema time is money, do not waste the time, usipoteze wakati. Wakati ni pesa. Wao wanaangalia pesa, wakati ni pesa. Hii dakika 15 zangu ingekuwa nisha make a lot of money, wewe umenipotezea bure. Wanauthamini kwa mambo yao, lakini wanauthamini wakati.
Sisi tumekuwa maarufu wa kutupa wakati, utadhani mtume wetu hakutufundisha kwamba wakati una umuhimu wake. Kule Burundi siku moja nilifika, alinihadithia bwana mmoja hadithi ya kushangaza. Kazi yake yeye ni transportation na malori ya kubeba mizigo kutoka nchi fulani mpaka nchi nyingine. Akaniambia ana rafiki yake mmoja sio Muislamu, anafanya kazi kama ya kwake ya kupeleka mizigo. Sasa huyu rafiki yake ambaye si Muislamu, anayemfanya kazi wake Muislamu, ana bidii kweli kweli, na ndo analeta utajiri pale, manake ni mwaminifu, anafanya kazi inavyotakiwa. Baada ya muda mchache tajiri ametajirika kwa kazi zake yule dereva wake. Siku akataka kumpa zawadi huyu bwana, akasema nimfanyie nini huyu Muislamu kwa kazi alionifanyia? Akaona zawadi kubwa amfanyie, ampeleke Maka akahiji. Akamwambia, bwana, kazi yako, mshahara wako, kila kitu chako mimi nakulipa na nakufanyia hisani, nenda zako kahiji Maka, hii ni haki yako nakupa kwa sababu tunafanya kazi sote, nenda zako kafanya ibada ya haji. Amempenda yule bwana. Aliporudi Maka, akarudi kazini baada ya kupumzika kidogo, basi ikawa sasa akienda akitumwa anaiba, harudi. Alikuwa akileta milioni, sasa analeta 25, rubu milioni. Alikuwa akiwa mwaminifu, sasa hivi sio mwaminifu tena. Gari anapeleka huko, anasema zimeshapata ajali, kumbe kila kitu ameshatengeza mambo, mpaka yule bwana anaona anafilisika sasa. Akaenda akamfuata yule sahibi yake mwingine mwenye malori kama yeye, akamwambia, bwana, dini yenu ni nzuri sana, lakini nataka kukupa nasaha moja, ikiwa hujenda Maka usiende Maka. Akamwambiaje? Unasemaje? Akamwambia, nakwambia ikiwa hujenda Maka basi kaa hivyo hivyo, bora ukae hivyo hivyo, Muislamu mzuri. Ukienda Maka tu utaharibika wewe. Akamuuliza kulikoni? Akamwambia, nilikuwa na mfanyikazi wangu mzuri kabla ya kwenda Maka. Alipokwenda Maka tu mambo yote yameharibika, kawa mwizi yeye, kawa kila kitu yeye, kibaka yeye, mimi kanifilisi. Sasa hali yangu imekuwa hivi kwa sababu ya kwenda kwake Maka tu imekuwa balaa. Na tupo miongoni mwa watu wanakuwa wakienda Maka wanakuwa kama walitoa ufunguo upya wa kufanya maasi. Huyu si alhaji fulani huyo. Sasa eti anasema mimi bwana nimeenda kule dhambi zangu zote zimefutwa, sasa hivi naanza tena upya. Ina maana wewe kazi yako kuanza tu kulimbika madhambi. Dhambi inaleta matatizo makubwa. Sisi hatukufika hapa tulipofika isipokuwa kwa sababu ya madhambi na maasi yanayofanyika. Jibril alitumwa na Mwenyezi Mungu kwenda kukigharikisha kijiji ambacho kilikuwa kimekubuhu katika maasi na madhambi. Alipofika akamwambia, ya Rab, inna fil madinati rajulan salihan, hapa katika huu mji yuko mja mwema. Hawa wote ni mahasfu wameasi, lakini yuko mmoja yeye ni mwema. Sasa nitawadamirishaje watu hawa wakati mja mwema yupo? Akamwambia, ya Jibril bihi fabda, e Jibril, hiyo adhabu nataka ianze na huyo mwema. Akauliza kwa nini? Akasema liannahu raa almaasi wa lam yataghayyar wajhuhu liajli, kwa sababu kayaona maasi huyo yanafanyika hakuyakataza wala haukubadilika uso wake angalau kwa ajili ya ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Maasi na madhambi ndiyo yaliyotufikisha mahali tulipofika. Miji imekuwa faudha, zogo tu kila upitapo. Tunachokipata hakitoshi, hatujui tunakula halal wala haramu. Watu wanaiba mpaka ndani ya misikiti. Dini imekuwa business, kila kitu pesa, kila kitu uongo imekuwa kawaida. Ya lahu, kwa sababu ya dhambi na maasi ambayo tunayatenda, na maasi yanaleta majanga. Moja katika majanga ni haya, ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jua we kijana wa Muislamu kwamba zina, liwat, shurbil khamri, maasi ambayo unayafanya ndiyo yanayoleta maafa katika ulimwengu, katika maisha yako. Kwanza ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Allah Ta'ala anasema, ana Allah idha uti'tu raditu wa idha usitu ghadibtu wa idha ghadibtu la'antu wa idha la'antu fa inna la'nati tasilu ila as-sabi' min alwalad. Mimi ni Mwenyezi Mungu, nikitiiwa Naridhika, nikiasiwa hughadhibika, nikighadhibika hutoa laana, na nikilani laana hufika mpaka kwa mtoto wa saba, kwa yule mtu nilomlani. Inakwenda tu, inakwenda tu, inakwenda. Unafanya wewe laana, athari yake inafika mpaka kwa watoto wako wa saba, kama vile wema wako ulivyokuwa una athari nao mpaka kwa watoto wako. Allah anasema katika Suratu Nisa, walyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alaihim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Ukiwa mwema, wema wako utawafaa na athari yake itafika mpaka kwa watoto, kama katika kisa maarufu wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik ila akhir alayat. Kwa hiyo wema una athari zake na uovu una athari zake. Sasa unapofanya uovu wewe mwanadamu, Mwenyezi Mungu anaghadhibika, na ghadhabu za Mungu zinaleta laana, na laana ya Mungu inaleta athari kubwa. Na nini maana ya laana? Ukisikia mtu kalaaniwa, maana yake matrudun min rahmatillah, kafukuzwa katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa madhambi tunayoyafanya tuna ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, maasi vile vile yanasababisha ghadhabu ya wanadamu wenzako. Imam Shafi anasema mwanadamu anapofanya maasi na madhambi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala husababisha nyoyo za watu zikawa zinamchukia, ikawa hakuna baina yake na watu maelewano wala bashasha wala busara, kwa sababu ya yale anayoyatenda miongoni ya maasi. Na sio hilo tu, madhambi yanaleta ya athari ya hirmanu riziki, mtu kunyimwa riziki, mtu kufanyiwa riziki yake finyu, riziki ikasababishwa kuja katika hali ambayo kwa maasi inaondoka. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa mifano hiyo katika sura miongoni mwa sura za Qur'an, akasema inna balawnahum kama balawna ashabal janna idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin. Katika suratul Qalam Mwenyezi Mungu anasema tumewapa mtihani watu wa Maka kama tulivyowapa mtihani watu wa bustani, ambao walitia nia tu wao ya kufanya maasi, ya kuwanyima watu haki zao. Maanake baba yao alikuwa mtu mwema, ilikuwa ikifika mwezi fulani watu wote wa mji mafukara wanakusanyika mbele ya shamba lake, mwenye polo, mwenye gunia, mwenye kiroba, wanakuja pale wanajaza mali, wanaondoka. Mwenyezi Mungu akalitia baraka bustani lile likawa linanawiri kwa sababu ya haki ya kutekelezwa kwa wanadamu wale. Baba alipofariki watoto wakakaa kikao, wakaambia almalu qalilun waliyalu kathir, jamani, mali imekuwa ndogo na watoto wetu wamekuwa wengi, na baba alikuwa akitoa mali hii bure bure tu kwa watu. Sasa hivi sisi wenyewe tunahitaji zaidi kuliko mtu yoyote mwingine. Kwa hiyo kesho ni siku ya kuja masikini, na bustani mnaliona lilivyojaa matunda. Kwa hiyo tuweke mikakati asipate chochote mmoja wao katika mji huu. Wakaamua hivyo. Sasa tufanye nini? Tuamke alfajiri kabla ya watu wote kuamka, tukayachume matunda yote, baadaye wakija tuambie hakuna kitu. Wakalala usiku, wakaamshana alfajiri. Fantalaqu wa hum yatakhafatuna alla yadkhulannaha alyawma alaykum miskin, miskinun wahid, hata mmoja angalau. Pia wangesema jamani, baba yetu alikuwa akitoa nusu, lakini kwa sababu hali zetu sasa hivi zimebadilika na maisha yamekuwa hivi, basi sasa tutatoa robo, lakini tusiache ule mwendo wa baba yetu. Wakasema la, alla yadkhulannaha alyawma alaykum miskinun, hata mmoja asipate, hakuna chochote. Watu wenyewe wamejiandaa kwenda kuliangalia bustani lao. Falamma raauha qalu inna ladhallun, walipoliona Mwenyezi Mungu alileta adhabu ya moto. Fatafa alaiha taifun min rabbika wa hum naimun, huku wamelala nia zao mbaya, Allah akaleta kombora la bomu la moto likaripua shamba zima ikawa majivu. Wakifika wanaambizana, sipo hapa, shamba letu liko huku. Wanaambizana la, ndo hapa hapa, lakini hali imebadilika, migomba, mitende, mizabibu, kila kitu kimekuwa ramadi. Nini Waislamu, hii ilikuwa ni dhambi.
Hata kabla haijatendwa ile nia tu. Muislamu hafai kuweka hata nia ya kwenda kufanya machafu. Muislamu hafai kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wengi wetu katika sisi tunaweka hiyo nia. Naweza kusema mimi sio mwizi, na kweli mtu haibi, lakini akasema siku yoyote nikipata milioni 2-3 zimekaa vibaya, mimi nachukua tu. Ameshaeka akiba huyu. Sasa mimi bwana sizini, naam, mimi sipendi zinaa, lakini apite mtoto mzuri hapa mbichi akaniita njoo twende, anakwenda tu. Muislamu anatakiwa wala asiweke akiba, lakini akiba hiyo katika baadhi ya vijana ipo kweli, siibi, lakini nikizikuta mahali zimekaa kaa vibaya nachukua, au ameniita mwenyewe. Na wengine wanasema ukipewa ukikataa utakuja omba, usipewe, nakwenda tu mimi. Subhanallah alazim. Iogope athari ya dhambi. Binadamu anaweza kunyimwa riziki kwa sababu tu ya dhambi yake aliyoitenda kwa ajili ya riziki ile ilikuwa imfikie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtia adabu. Na kwa nini watu wengine wanafanya maasi makubwa makubwa lakini riziki wanapata? Pengine hilo swala mtu anajiuliza katika nafsi yake. Allah anasema ukiona mtu anamuasi Mwenyezi Mungu na riziki yake inakuja sahala, ana mamilioni ya fedha, lakini mbadhirifu, muovu, kila aina ya madhambi mpaka ambayo Ibilisi anaona haya kuyafanya, yeye anayafanya na anapata riziki. Fa'lam annahu istidrajun, jua kwamba hiyo ndo ile iliyoitwa sanastadrijuhum min haythu la ya'lamuna wa umli lahum inna kaidi matin, nitawajazia tu katika makapu yao, makontena yao, na wajazia tu, lakini wajue kwamba ninawapururia, natafuta wakati, na ukishafika wao nikiwakamata hawatoki. Istidraj, na hiyo ni mbaya zaidi. Wewe unaona unafagiliwa, mambo yanakuwa mazuri tu, pamoja na maasi yako makubwa makubwa, pamoja na dhambi zako, lakini mambo yako smoothly unakwenda tu. Basi hapo unatakiwa uogope kweli kweli, kwa sababu hii ndio yenyewe istidraj. Inna Allaha la yumli lidhalim hatta idha akhadhahu lam yuflithu, Mwenyezi Mungu humpa na kumpa tena muda yule mwenye kudhulumu mpaka siku akimtia mkononi hatoki abadan. Kwa athari ya madhambi, ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Vile vile madhambi yanasababisha wewe mwanadamu kuchukiza katika nyoyo za Waislamu wenzako, na inakataza mtu riski. Na dhambi vile vile yusabibu hirmana alilm, dhambi inasababisha elimu kukosekana. Imam Malik alimtizama Imam Shafi akamwambia, inni ara nura alilmi fi wajhika fala tutfi'uhu bilmaasi, mimi naiona nuru ya elimu katika kipaji chako cha uso, usiizime nuru hiyo kwa kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali Imam Shafi siku